Naongea story ya nominations nini pale kwa headquarters na Kenya. And I quote, this is what my mother told the husband in my presence. Kaambia, unaona ile ndume ilinizalisha?
Shit.
Wewe unaweza kurudisha Homa Bay na karatasi yako ya Marlboro na manguo zako sahi.
So kama kawaida lazima tukuremind linebet.com, promo code IKONINI. Baki umeingia hapo na ubaki umepata 100% bonus, na hiyo unaipata ile time una sign up, si ndio? Yeah, so whatever ile utakuwa umeseti unapata 100% bonus.
Yeah.
Na usisahau pia inakuja bila ushuru. Hakuna kitu wagatamu jo kuwa na unajua zile winnings zako bila ushuru jo.
Yeah.
Jo, especially saizi vile maisha inaenda kuwa ngumu, si ndio?
Yeah.
So make sure umeenda kwa linebet.com, promo code IKONINI.
Iko Nini.
Yenye imework tu ni consistency, ni generation ya sahi, comedians wa sahi side ya comedy wamekuwa able ku package digital comedy. Na get.
Yeah.
And for the comedians it's working for them. But for the artists lazima kuwa very keen. And one of the things lazima kuwa keen mwafu ni moja.
Yeah. Yeah.
Lazima wa learn ku work under mentorship.
Yeah.
Ikitu haina mimi wacha nikwambie, mimi siwezi, kuna watu watatu ama wanne wenye siwezi ongelesha vile nataka. Siwezi ongelesha Chachi vile nataka. Siwezi ongelesha Jalango vile nataka. Siwezi ongelesha Jesse vile nataka. Siwezi ongelesha Nyambane vile nataka. Siwezi ongelesha mpaka KJ vile nataka.
Okay.
Una get? Hata nichape show noma aje. Mimi kwanza mimi sitakangi wase kuja kunicompare na comedy. Ati, hey, no, you're better than I'm like, I am Dr.
Yeah.
Ofweneke. Give me my flowers as Dr. Ofweneke. But don't take somebody else's flowers to add on to mine.
Yeah, ndio nilete.
Because kuna kitu inafanya Obinna ina work. Kuna kitu inafanya Chipo ina work. Kuna kitu inafanya Jesse ina work.
Yeah.
Na maybe mimi kunyaka kwa hiyo space sita work.
Yeah.
Una get?
It come to Obinna, I always say that this is the one person who makes me look lazy. Like, vitu Obinna hufanya, he does something so hard and makes it so simple.
Exactly.
Umse ukaga chini for 8 hours akiinterview ase. Niko like, buda unaduaje hii story hivi? This is not that simple.
Na mimi si mimi, unajua mimi niko poa na hiyo yangu ya 1 30 minutes once a week, una get?
Yeah.
And hiyo ni space ya Obinna, hiyo ndo prowess yake. Mimi ukisema unipatie event ya 10 hours, it's a known fact. Ofweneke will MC keep the energy, make guys laugh for more than 8 hours bila kuchoka. Na hiyo ni space yangu.
Yeah.
So sitasikilia wivu OB. Una get? Juu ya hiyo because nisha understand space yenye na operate, space yangu operate ni gani?
Yeah.
Nina benefit aje? Kuna mtu anaweza nipiga hapa? Hapana. Sai no matter leo, acha nikwambie leo any English stand up comedian kutoka majuu, from Russell Peters to Kevin Hart to Dave Chappelle to nani, wakikuja Kenya na wanatafuta curtain raiser, they can only be one person and that is Dr. Ofweneke.
Iko Nini.
Una get? Na hiyo ni space yangu. Lakini as content creation, siwezi za kupigana na Wololo na Austin Mungai.
Yeah.
Mazi hao watu wako na Crazy Kennar na Flaqo.
Yeah.
Hao watu wako great. Na kitu wanadu, hiyo ndio space yao. The reason why some of us are not full of jealousy and envy is because we have understood our space.
Yeah.
We are comfortable in our space. We operate in our space. And we are building ourselves based on that space. I love people always your peer dreams and ambitions. My brother Obinna, maybe he wants to take this to the next level.
Yeah. See, mi nikisema hiyo ya nini, it's out of admiration. Like,
Exactly.
Yeah.
this person makes something so hard look so simple. Because sometimes I have these 4-hour conversations, eh? And after the day, I'm exhausted.
You're exhausted. Umechoka. Virtue has left.
So I'll watch his show and I see him like amekaa chini 2 hours na Miguna. Then he does another 2 hours, like 6 years, 6 hours later, and I can still see he's maintained the same amount of energy. Unacheki, and you have to respect that. You have to be like, this person deserves his success.
Yeah.
Unacheki, like, to me, when I look at him, I'm there like, damn, there's more space for more work.
And I put work into it.
Yeah.
Good.
Like people, because pia kuna kitu moja sujidanganya that people are going to get bored if you are there all the time. But I think anaitwa nani, Kibe has proven that wrong, because Kibe used to do, he still does morning, anachapa ile show yake on Twitter, alafu usiku alikuwa anakujaga YouTube, si ndio? So siku hizi iko Rumble, and you see people are with him on Twitter for 6 hours and they'll still show up at night for 1.5 hours, you see.
At night, yeah.
Your fans are your fans. They'll always show up for you.
Yes.
Always know that.
So when you see that, you're like, these people are so hardworking, like they are pushing themselves. Mpaka Now when I tell you, like, it makes me question myself, because kuna time nilikuwa nachukua like I'm one of the most hardworking people. So I'm looking at this guy, I'm like, kwani I'm not hardworking?
Eh, watu wana push, watu wana push.
Watu wanafanya kazi jo, like
Muka hivi nasema na mkozi niko na I have a radio show Monday to Friday kuanzia 7 to 10 solo, sina co-host. Niko na kupatana UINTV, niko na Mr.
Mm.
Right, right? Nikishamada hizo zote niko na gigs, alafu niko na kampuni tatu nina run, una get? Then bado wewe ni boda,
Yeah, which is a full-time job.
which is a full time job, una get? So kila mtu ako on toes, kila mtu ana mimi time kuna manze, kuna time hii Mr. Right nyu onanga pa episode pa Saturday, kuna time nimeshoot episodes 5 in one day, because Mr.
Yeah, ni trrr.
Right mo shooting within 3 days, nikiwa na Diana ama hiyo time nikiwa na
Mm.
Oh.
Shix na within 3 days. So unamka hivi na wewe ndio lead host, so kila mtu anakufuata, DJ ama dem nani anakufuata.
Yeah.
So lazima make sure intelligence yako na energy iko this hata by the time unafika episode ya mwisho, una get? So wasee wanajisukuma huku, so by the time unakuja kuanza kudis hustle themselves, but hey, Mwafreeka has been around for too long, it's time for him to take a break. Ofweneke has been around for too long, it's time to take a break. Obinna is excuse me,
Yeah. Kuna wasee kwa hivyo. Meweza kuambia jo chukua break kwa nyanyako, jo kwenda huko.
wewe enda uchukue break yako. Hii si class, life si class.
Zi, enda chukua.
Hey, mi niko mbioni.
We kwenda huko bana.
Mm.
Mi na follow dream yangu, na dream haina break, dream haina lunch, na dream haina long break, si short break.
Like.
Una push. So we ni nani kufikiria uko na time machine ya kudecide time ya Mwafreeka kuretire? We ni nani?
Yeah.
Angalia Jua, angalia Nameless. Mpaka sasa ndo Nameless sana kaingiza ni billboards ngapi kwa barabara za Nameless?
Alafu.
Wahusa yako kwa adverts ngapi? Ingekuwa Wahu ache kupush brand.
Yeah.
Sasa yako promoting, sijui kuna hii ni mpya ya diapers imelaunchiwa, sijui wako sijui First Assurance. Sasa Nameless na Maua nakafunga. Wangeacha kupush brand sababu wangesikia sema ati you know Wahu after mimi city shiki. Ati Nameless after Mega Rider, after salary.
Yeah.
Come on.
Sisi tulipata Snoop. Snoop bado yuko.
Ndio huyo.
Wanatuambia nini?
Mm. Mm.
Snoop yuko like damn.
Sasa hii Firi ndio huyu bado anafanya tour yake last tour last lap something.
Yeah.
Una get?
The final lap tour.
Eminem ndio huyo bado anakaa. Nasikia Rihanna anapanga tour yake. Si tunakumbuka Rihanna na Mr DJ Pond on the replay, Mr DJ want you. Tunakumbuka hiyo time kakiwa kadogo kamekonda kamiwa fulani.
Yeah.
Sasa bado kwa game tunakumbuka Beyonce akiwa Destiny's Child.
Mm.
Ndio hii bado anafua sasa hii na ndio hii ali shut down nitoaje? Hii concert ya majuu ya NFL.
Na nini, Super Bowl?
Super Bowl. Usher.
Super Bowl at this time ilikuwa Usher, ilikuwa Usher.
Hey, ilikuwa Usher.
Yes.
Usher ali lockdown, bro. From hapo Usher wasimamiza almost more than 20 endorsements.
But hiyo kitu nimefind ikiwa interesting. Kuna watu wanasema watu wanafaa kutokea watu wengine, like that makes no sense.
Hapana. We ingia, fight for your space. But hauna right ya kuambia Mwafreeka Ofweneke Nameless.
Yeah, fight for your space bana. Kuja ngumi, anza kutandika watu ngumi bana.
Yeah.
Hey!
Lakini pia ujue si ndio tumekuwa kwa hii ring for long, tutakupiga vita.
Mm.
Yeah.
Tutakunock out. You know, sisi tunajua tactics za game. So lazima ukuje uje humble, kuja ukae kwa audience to watch. Ukisha to watch kwa audience, then ndo kwambia ni time yako kupanda kwa ring. Panda sa ring tupigane.
Yeah.
But wewe una hiyo comment isikupatie nguvu. Hiyo comment section imepatia wasee nguvu mingi. Yeah, Mwafreeka ni time ya kutoka. Juzi mwanamsema ambia ati Uncle Fredo Bachu Machoka toke radio. We ni we unajua vile budangu usikiza Machoka wewe.
Yeah.
Mm.
Alafu unajua Machoka ameanza kukula late. Unajua ya kuanza from day one.
Yes.
Like ameanza kukula na Citizen.
Yeah.
Na yule msa alikuwa siku za KBC.
Mm.
VOK, wewe una VOK.
Utamwambiaje atoke?
Ati atoke.
We kwenda na nyanyako huko.
Mm.
Si nakwambia hiyo story ya kwenda na nyanyako. Like ni
Wenda wewe.
Yeah, 'cause hata ni
nini hicho?
Hata nyanyako atoki kwa uzee.
wirogoroga.
Like we kwenda huko je. Ule buda ameanza kukula majuzi. That's why ashaanzisha mpaka ranch.
Mm.
Like ile time alianza kukula, sasa akaamua jo, acha, let me do everything I could have done.
So my investment sasa.
Mm.
Yes, I could have done as a younger dude. Afu akadu hiyo nini. Because it's the same thing, like I don't know how you talk to this like young men, because me normally when I'm talking to young men, one of the things that I normally insist on is a car when I was in my 20s was super important. In their 20s, I don't think it's important. Invest more. Why? Because you can Uber, you can Bolt.
The means of
Time yetu hakukuwa na hizo Uber na Bolt. And if a girl thinks She can't Uber or Bolt. Too bad for her, because I have to ask you your opinion. I don't know if uliona hii picha, huyu dem anaitwa Kalondu, ni Kalondu Musyimi.
Hiyo na sijasikia kabisa.
You know the girl Kalondu? She's new dem wa Mpasho. So she did this video where she was asked, "How did you know he's not the one?"
Yeah.
And then she talked about how ati alienda kwa hao ya chali, akapata chali alikuwa amebuy yogurt. Alafu after buying yogurt, skiza, skiza, after buying yogurt, the boy used the yogurt nini as a cup, and for her that was a deal breaker. This is Kalondu. So she's a journalist that I respect a lot, eh?
Simjui. Sijaimwona.
So I think when she did that, I don't know if she was doing it just for the views, najua, but I remember looking at that and saying this is the pressure that men wekewaga machali, alafu machali wanakubali.
Mm.
Like, that's a perfect cup, it's plastic, it works,
Wacha niambie kitu moja. Mwafu umeenda mbali.
It can contain.
it can contain.
Mwafu umeenda mbali.
Yeah.
We hakuna, wacha nikwambie, uji ili taste tamu ikiwa ndani ya mkebe ya Blue Band yenye imeanza kutoka yo yellow na ule mtu huyo kufanya hivi uji ilikuwa tamu pale ndani.
Yeah, ule
Hao watu hiyo level hatukuwa na toothbrush holders.
Yeah.
Ni hiyo mkebe unaweka ndani. Una get? I want you to understand. Come on. Skip. Na mimi nataka kuambia maboy. I want to speak to the boy child because I God ananituma ministry ya wanaume.
Yeah.
And I want to speak to the boy child. Please let nobody request from you that they cannot provide for themselves.
Yeah.
All right? Number two, let no woman request from you that their own father does not have.
Iko nini?
Unaget? Msikuja kunipiga kelele juu ya ndai. Budako ana drive.
Mm.
Toka hapa. Budako anaendesha gari, mimi naendesha Mercedes na thank God. But wengine baba ati unaniwekea standards zenye wewe mwenyewe hujafikia. Tunaenda tunaambia mimi can only take Moet. Kwanza hata hujui pronounce, unasema Moet. Hakuna tu kama Moet.
Mm.
Ni Moet.
Mm.
Yeah.
Wewe mwenyewe hapo ukishakunywa na kuchapa Moet mbili unaanza kutapika, naona githeri na managu zinakimbizana.
Iko nini?
Ha.
Buda jo, hizi ni gani tena hizi?
Una get? And mimi nataka mademu aanze kuelewa.
Yeah.
Kuna joy ya kutembea na mwanaume journey yake. Let me tell you, and this is what I normally tell women. Let me tell you, a man who you found without the Range Rover will value more than the man who you came where when the Range Rover had already been is already there.
Yes.
Una get? Because now ukidate Charlie already asha make. You are no longer a woman to me. You are a part of my assets. So I can dispose you anytime that I want.
Mm.
But if you're part of the journey, you're part of the story, I'll value you as much as I value the success. And men never want to lose the success.
Okay.
You get? That's why it's easy. Second wives na side chicks. Wao wachiliwa haraka.
Yeah.
Lakini kuna mwanaume ataacha bibi yake juu ya second wife ama side chick. It never happens.
Yeah.
Hiyo ni ukweli.
A responsible man. Kuna wale wanakuwaga sijui kichwa ni mbaya, pata raha imeacha familia.
Yes. Ile ni upuzi. Ile ni upuzi. Huwezi acha mama juu ya
Mm.
Kwa hiyo unaachaje familia juu ya kwenda huko?
una get?
Yeah.
Weka side chick kama una believe in those vitu. Weka side chick yako kwa kando, mchukulie Juma kwa Roysambu Mirema, wewe mchukulie keja huko. Huko sijui Tsavo, sijui wapi Great.
Pata Dandora.
Wewe mchukulie keja.
Danda.
Una get?
Dandora ndio ukitaka kumuona kwa kweli unataka kumuona.
Ndio muone na huko, lakini madem lazima waanze kuwa realistic with themselves. Acha nikwambie. Na kitu moja musema, as long as there's a plan, there's a vision, there's an ambition, there's a roadmap. Kaa na huyo motherfucker, kaa na hiyo ngulusumu yako.
Yeah.
Mm.
Mimi nakwambia hii ni true story. Budangu na madhangu waliachana nikiwa 1 week.
Hata story ya budako nimeiweka hapa, tunaenda kubonga juu yake.
Ndio hii tunaingia, tunatuza tuingie nayo, ndio ishikanisha.
Mm.
Waliachana nikiwa 1 week and God rest her soul in peace. Budangu tukakaa, alikaa single dad for around 3-4 years. Kanipeleka kwa madhake na manti zangu pale Bote. Kakula mtilo kati budangu nikuja kurimari. Na ndo madha mimi najua mpaka sasa hivi.
Yeah.
An amazing woman, I love her to death. Na nilikuja kutana na mother after 1 week ya birth. Nilikutana na mother nikiwa form 3. Na kwa demo yetu tukiwa na mother na hazi yake. Tuna watch TV. Budangu akaapia kwa TV. Hiyo time budangu alikuwa executive director wa NARC Kenya. Wakati NARC Kenya ndio ilikuwa imeshika sasa Central.
Yeah.
Na buda anaongea story ya nominations nini pale kwa headquarters za NARC Kenya.
Mhm.
And I quote, this is what my mother told the husband in my presence. Kaambia, unaona ile ndume ilinizalisha?
Shit.
Wewe unaweza kurudisha Homa Bay na karatasi yako ya Marlboro na manguo zako sahi.
Hey.
Then I react. Your time siku understand. Sasa hivi huja understand.
Hey, but Joe, mother.
Mother hakuwa anaambia umse. Alikuwa anaambia umse because mother alilive na regret. If only I stood by that guy.
But now let me give you the other side of the story, because hii story yako tulipatiwagwa na Ogola, sindio? The digital humanitarian. And the story that was budako alipatia madhako ball, if I'm not wrong, was she still in high school ama kitu kama hiyo? She was still young.
Hiyo sasa hiyo ni story ingine deep.
Yes.
Hiyo sasa ni ingine nya.
So hii kitu happen, so according to yeye, buda, like budao alikuwa amejam so much that akasema huyu mtu hawezi kuraisiwa kwa hao yangu. So he forced the sister to give up the child. So like budako, like anini, like your father was forced to raise the kid, like wewe umepatia mtoi wetu ball, si hataki mtoi, she has to continue with her education, wechukua mtoi wako.
For now mwaf, itastand na budangu.
And that's how. Yes. Yes, you know, nakwambia. So that's how you are given up. So for her, I don't think she had a choice of giving you away, at least from the version.
But many years later on, mwaf, buda alienda kutafuta mother.
Oh, okay.
Una get? And maybe hiyo ni story pia. Unajua mi hiyo side apart from Ogola, hiyo side sijuani nao sana. Una get? Na kitu moja na respect budangu ni budangu hakuwa niambia anything until wakati ile day mother alipass. Na buda hata hajanipata story because buda ali make sure bado niko na sanity ya kurespect madhangu na budangu at the same level, of which I do until now.
Yes.
Even my mom at her grave, I respect to that level. Una get?
Yeah.
So this is the thing. Hii context mother alitoa, nilifeel uchungu ya mother that maybe things would have turned out different.
Yes.
Una get?
Yes.
So madem, kaa na hiyo kike mtuki yako, pigania hiyo vita. Hakuna marriage ina script different, hakuna marriage kuna script the same. The reason why mafox wetu wako nini, script ya budangu na madhangu si the same yako na si the same ya mafox wako. Kila mtu ako na yake. But is that ati yoga sasa juu ya mkebe, unakata mtu juu ya mkebe. Juu ya mkebe. Mkebe tu, so nini ingine basi? That's why unapata hawa toi wanaenda kuhang out na wazae na wababa. Because unakata kuwa part of the journey. Wewe unataka ready made meal. Wanaume hatuvali wanawake wanakuja wakati food ishaiva.
Yeah.
Because haujui ni kitunguu ngapi nilikata ndo machozi ikatoka ndo hii chakula ive. So usikuje we ni asset. Nitakuduna nikupatie do, ni do unataka. Say ku value more than just a consumer and a liability.
Yes.
We ni liability. So ni liability yenye naweza ipiga once na wewe na wazae hata wananga nguvu sana. Hao ni bora tu wadare mokonyo, wadare kitovu wako sawa. Hakuna nini, una get? But mademu waanze kuenjoy kuwalk na wanaume hao journey ya ku create destiny.
Yes, and creating.
As long as na machali pia lazima wakianza kudate lazima umpatie huyu dem plan. Usidate mtoto wa mtu na hakuna plan unampatia. Mwambie mama, I may not, I may naweza kuwa na stay Kayole, Obango, John Saga, Kibich. But ndio mpango niko nayo. Mimi mama yangu sasa anajua mpango. Anajua mpango ni in the next 3 years naweza kuwa na retire from industry. In the next 3 years nitakuwa nimerudi shule. Anajua in the next 3 years either naingia corporate ama naingia gava. In the next 3 years naweza kuwa napanga mpango wangu wa kwanza sasa kuingia Kakamega na kusema ni nini nataka kuchange Kakamega, either as an MP, senator ama Luhya Kim. Dem actually kuna anajua in after politics, anajua huyu mwanaume anaenda madhabahu kupreach na kuspread gospel ya God na kingdom. So nishapatia huyu dem game plan, anajua tunaenda wapi. Usidate mtu wa mtu kama umwambie penye mnaenda, mwambie babe, hivi ndio tunaenda. At times you lose madem not because they didn't love us, but because we didn't give them a plan.
Yeah. Okay. So nataka tu rewind kidogo kwa iza na kurudisha kwa history ya family. So did you ever meet your grandfather?
No, I didn't.
Oh, okay. Okay.
The only person I've met, I've only met two people from my mom's side. Grandfather from my dad ama my mom?
From your mom's side, because yeah.
No. From my mom's side, I think because mom, I think we only spent around three years pamoja. Na I think at most ilikuwa miaka 3.
3? Oh, ile mkijuana.
So bado tulikuwa very keen kujuana sisi wawili before kuanza kujuana na family. So I think Ogolando nilimit, I think I've met Two other of her brothers and last born wao.
Oh, okay.
So sahii ndio nimekuwa nikipanga nikitaka, 'cause tumekuwa tukiongea sana na grandmother. Tumeongea one or two times. Nimetaka sana nione kama naweza enda tu kumuona na ile kupay respect.
Oh, okay.
Yes.
Okay. So mother, at least by her last years, mlikuwa na some sort of relationship.
Tulikuwa na relationship, lakini saa pia mimi na kitu pia nieleze kuja kuni affect baadaye. Mother alitry sana ku amend relationship yetu because mi niligrow na bitterness mbaya sana ya ile life nilipitia, ni ile kuruka from one rela to another. Some point pia nikachapa street kiasi na vitu mob tu, ma suicide attempts, na hizo zote because nilikuwa na feel kuna void na kuna vacuum fulani yenye na feel ni kama haijafiliwa, and I didn't know at that time.
Hizo hizo hizo.
So by the time I'm meeting mom, mom ndiye alitry, and I don't think I love about her, may her soul rest in peace, is that mother alitry sana so hard kufix na kutry ku make it up. She's the one who bought my first ever phone. Na every time kwenda kuna kumwona kwake every Sato kulikuwa na shati mpya, trouser mpya, nini, and she would always want us to spend time together. Kumbuka mother alikuwa anaitanga baby boy. That's why sitakangi dem aniite baby boy. Naambianga hapana, hiyo ni jina iko reserved for hiyo ni mtu mmoja tu ako allowed. Na yeye ndo kuna hiyo right ya kuniita baby boy. Wewe niita baby boy, wewe niita babe, sweetheart, na hizo vitu zingine na boo na hizo vitu zingine. So and nakumbuka kudemu hata kati mother alidai sikulia.
Yeah. Najuaga hiyo feeling.
Sikulia because tulikuwa najuana sana nini.
Ya kukuwa na hiyo relationship.
Lakini nakumbuka almost 5-6 years later, after marriage yangu ya kwanza imebreak na niko blend hapa Mombasa Road, nimechapa drinks mbaya, ikanihit, shit, mtu yangu anaenda kuraise, watu yangu anaenda kuraisiwa separately. This happened to me. Kitu ya pili, marriage yangu ya first imebreak. Hivi na buda na mother marriage yao ili break. Namba tatu, na miss mother. Nakwambia nilitoka nilicontribute part yangu ya bill, nikaenda downstairs hapo Next Gen Mall, nikadrive mpaka Ruaka. Kwambia mwafu, nilifika kijani nililia. Nikalia. I think nililia for almost 2 hours. And nikarealize sasa ndio na mourn.
The morning now, morning sasa.
Nilimourn for 4 years ndio nilianza kumourn. Una get? Then nikaniit siku forgive mother. No, mother alidai kasi sijamforgive, alidai akijua nimemkasirikia. Na hiyo nilikuwa ukweli because na last minute nilikuwa mpaka nalenga simu zake. Mimi sijui kumbe ako OC. Sijui mother ni msick. Na kwa bed last minute kina kumuona bed Onyato. Naona mazee mother ako frail. Mother ameisha kwa emaciated mbaya. Naona yenyewe mother anaenda. Mother anaishia. Bado hapana. Sasa mambo ya wase. Kuna ile kiburi ya mwanaume. Lakini kiburi ya binadamu weka kando. Hiyo eka. There's that pride that you have as a man. But kuna pride nyingine ni unnecessary. Sahi if only I had an opportunity, singeacha mother adae bila yeye kujua tuko poa. So sahi nilimforgive post kama shaishia. Nimesema mama penye huko lazima nikuforgive. Lakini realize relationship zangu zimekuwa na issues ku work out kwa sababu wakati mother aliishia, ni lazima demu wote muwapenda na shield na wall, because ndakupendea na hapa kwa kaka space, lakini sitaitoa kwa sababu siko sure kama utakaa.
Yeah, unazaishia.
Kama mwenye alinizaa alienda, wewe ni nani mwenye si damu yangu? Then nikarealize nime miss opportunity ya ku experience love, relationship na bliss ya marriage kwa sababu sikujipatia 100%. Because mimi nilikuwa from ile kitabu ya mwanaume ali mbele ya mwanamke, mwanaume a speak of his weaknesses, mwanaume asi trust mwanamke. Kurealize kumbe kuna madem nililose wazuri wenye maybe wange ni cover na vulnerability, si because kama mother alienda we utaenda. But thank God sasa nimepata dem for the first time, nimepata dem ameweza kuunlock hiyo kitu mwafu. Dem sasa naweza mwambia babe na come home, Nasikia kulia. Nendafika home. In fact, at times hiyo ningoja back car park. Nenda doa na nishikilie mkono na tuingie kejani tujifunge bedroom.
Uogopi hiyo ni ina take away from your umundu kumundu.
Wacha niambie kitu moja, wacha niambie kitu moja, wacha niambie kitu moja, wacha niambie kitu moja mwafu.
Umundu kumundu.
Sasa nimejiambia kitu moja. Kuna kitu inaitwa masculinity. But kitu ina happen sasa si masculinity. Sasa ni radicalization. Na get tuna radicalize wanaume. To bring back masculinity tuna radicalize because hii vita imekuwa mbaya sana from the womanhood. So tuna radicalize wanaume. No, mi wacha nikwambie, mi kama ni kulia nitalia. Though I don't cry easily, but kama nilia nitalia. Sababu sitabeba pain ndani, mi si Uber ama Bolt ama Farah nibebe pain ndani. Sababu naogopa kuya out, alafu ni commit suicide. The least thing you guys will ever hear is Ofweneke committing suicide. Una get? Nimetafuta one woman who unaweza kuwa vulnerable to. Na mimi naambia madem, if your man cannot be vulnerable to you until now, then you're the wrong woman for him. Better know that. If your man cannot speak of his weaknesses, if a man cannot tear up in your face, if a man cannot be vulnerable in your presence as a woman without the fear of being taken advantage of, then you're the wrong woman for that man. Because mwanamke lazima kuwe smart enough kuprovide environment ya mwanaume wake, kusema nimekuwa zobu, the emperor, the conqueror huko nje, wacha nifike home nitulie. Si rahisi mwanaume kukeep strength huko nje na bado kukeep strength kwa hao. Si rahisi. It's not easy for a man. Na society na expect hivyo. At times there's a reason why we call when women, for women home is a physical structure. To us men, home is a feeling, ni atmosphere. Na mwanamke hawezi create hiyo wacha. I don't care how long you've been married, kama ni 10 15 years. If your woman until now has not provided that atmosphere, those are grounds liable for a divorce and separation. Toka ishia. So sisi home si wall. Naweza lala Airbnb, naweza lala lojo.
Yeah.
You feel at home.
Hey, home ni mi na siku hizi manze chale yako anaingia kwa mlango, hazi yako anaingia kwa mlango, uko TikTok au shtuki. Sasa hiyo kila mtu ananiambia, "Oh, Ofweneke, you are funny, you're intelligent, you are smart." Let me tell you, amongst all the hand claps and applauses that a man receives outside there, there's always that one hand clap that is more important to him, and that is his woman's hand clap. And if you as a woman, if you cannot put the intensity and the heaviness in that hand clap, you lose that man. And let me tell you, for everything that you're not doing for your man, there's another woman who is always ready to do it right.
Yeah. Kuna kuwaga na hiyo.
That's it.
Yeah, especially saizi vile tuko like kwa episode 309 tuko tunabonga na mlami fulani kwa sababu vile the western world imekamika mbia madem, like things like cooking for your man, it's like degrading to women, blah blah blah. Na kila madem wengine wanasahau ni there's always a woman who'll do that. She'll just embrace her femininity, do that for you, and it affects nothing
Exactly.
Yeah.
about how she feels about herself, her self-confidence and everything. Alafu kutakuwa na 'cause pia nature vile iko ni kuna mademu walizaliwa si wa kuolewa, unachiki achiki.
Hey, not every woman is a wife.
So dem kaa huyo, of course vitu kaa kupika kwake ni like, damn, why am I cooking for this guy?
Not every woman is a wife.
He has two hands just like me. So tikizo and because for men also we feel like we need a reason to settle. Like for women hautakaga tu kusettle, lakini for sisi nakuaga like, why am I settling with you?
Hey man, there's has to be a reason.
I can be in the streets enjoying random women. Why am I settling with you?
Wreaking havoc.
Yes.
I think important madam to understand sex doesn't keep a man. It's about sex.
Yeah.
And unfortunately, maybe Mwaf Ofweneke Nani, with a brand, you can actually get the highest grade if you think of a punani, you can actually get it for free.
Yeah.
Get. So sex I keep wanaume, with no all respect to all the women.
Highest grade. Yeah.
I said, of course, on I understand your context. Sex I keep mwanaume.
Yeah.
Sex styles don't keep a man. Beauty doesn't keep a man.
Yeah.
All right? Me, I have a very beautiful mama right now. But niko place ya what in want after them wakudate. Niliflip priorities. Beauty ilikuwa ya kwanza because mimi ni celeb, lazima kuna dem mrembo. Sasa hii beauty ilikuja ya mwisho.
Niliangalia thinking capacity, emotional intelligence. Udemu agiwaje? Demu akuagi na kurusha vitu sahi sitaki hiyo drama.
Yeah, hata mi hiyo sitakagi hiyo story. Ah, yeah.
Sitaki. Mimi naona hiyo ni utoto.
Hiyo anza kurusharusha vitu. Like why?
Ati una throw.
'Cause uliona kwa TV sijai.
Hiyo ni upuzi ati Diary of a Black, Mad Black Woman.
Wajua
Hiyo ni upuzi. Wewe unataka kubase life yetu kwa movie ya 90 minutes.
yo mi unajua nini, like before TV sikuwa nimeonaga mtu amejam anarusha vitu. Like nishaonaga mother amejam na Buddha, but never saw her throwing stuff.
They never even argued in our presence.
So mi nikamkuiona, yeah, mi nikamkuiona kwa TV ati unarusha sahani, yani pesa ngapi hiyo?
Ati TV. Mi siku hizi rule yangu ni hii, ukijaa mpaka uvunje TV ama radio. Ile do ilikuwa nikupatia ya salon. Do ilikuwa nikupatia ya sijui kama ni blonde hair, short hair, ya kinyozi. Sijui manicure, pedicure, handbag ilikuwa nipeleke Dunda. Hiyo do ndio nenda kubuy TV mpya nayo. So every time babe salon be, unaona kuna TV mpya, pesa yako iko pale. Una get? Because lazima kwa accountability kwa bad behavior.
Yeah.
Una get? So tabia kurusha hiyo, mi hizo sitaki. Nataka kusikia mtu ananiambia, babe, I think let's agree to disagree. There's too much pressure on you, you're too angry, I'm also angry. Naenda bedroom ku chill for a while.
Yeah.
Give me some time to cool off. Hiyo ndio place niko sahi. Lakini watu niue.
Yeah.
Niue bro.
Nikatakate.
Niue tena. Na nikikuwa ya ukweli.
Okay, sijaikuwa nakaa huyo, but nafikiri inaweza kuwa funny. Yeah, inaweza kuwa, hey, yeah, this is.
Niue. Nasikia huko nje kuna dem niliwahi date akaniambia, cause mimi sikunya mwafu.
Yeah.
Mi ni ghetto. Na ghetto esa unit yetu kwanza Mbote ilikuwa mbaya. Mbote wewe ni mwizi. Wewe ni mwizi bounce ama we ni msi wa boka. Mbote mi ni Kibich pia namba 8. Una get? Mimi nilikuwa mpaka pinchi, tuna pinchi tunaenda kuuza masage na masiemens huko Katwekera kwa railway. So mimi ni ghetto, but before anything, before masomo, exposure na ku travel around the world, mimi ni ghetto. So vita sifikiangi mara mimi kuingia. Nipige nikufe ama nipige ni, lakini tulipigana. Siwezi kimbia hiyo vita. Una get? So dem ananiambia, nasikia mabesho zako ananiambia wewe ni mbaya. Wewe ni mbaya huko, si unipige. Nasikia unapigana huko wenyewe na wanaume na una shida vita, si unipige niue.
Yeah. Damn. Okay.
I'm like, the only reason why sijakupiga ni kwa sababu sijaiona David Sunday akipiga Stella Sunday. So I'm a product of my father. So no matter what, number two, men are not emotional beings. We are logical beings.
Yeah.
A man is always 3 seconds away from prison. That's, you have to know that every time you live as a man, you're only 3 seconds away from
Yeah, najuaga hiyo, najuaga hiyo.
Umechange your destination.
prison.
Alafu vile Musa Magonza jipata huko kwa like what happened? Hauna answer ya what happened.
Hauna kitu yote.
Like how stupid could I have been?
Nilifunga mlango nikaacha huyo dem hapo, nikamwambia mpaka akararua shati yangu na vest. Nikamwambia mama, kusema kweli. The following day kurudi nikamwambia nikikukanyaga hata wazazi wako watakurecognize. Mimi naweza kukanyaga vita. Kile kenye do nita walk out. Na hivyo ndo niliishia. Hivyo ndo nilikanyaga hiyo story. Because me bro, I've gone through so much in life. Sasa nataka happiness.
Yeah.
Na mtu yote mwenye ni enemy wa happiness yangu, sijali wewe ni nani, nitakucut off. Mi block button ya simu yangu kwa ready. Mi napenda block. WhatsApp, Instagram, SMSs, phone calls. Naitanga prisoners. Na kwa ready. Ati ufune tup. Mi bado kuna maseleb nime block hata industry.
Yeah.
Toa ujinga hapa.
Kwani celeb alidu nini?
Mi kuna upuzi.
Nimepatia sentence.
Hapo unajua pia najijua. Mi na mdomo dangerous. Mi naweza kupasha. So kuliko nikupashe tukosane heshima, acha nikublock.
Yeah. Yeah.
Tumalizie story hapo.
Okay. So tukistick to kuna vile umesema like now your new mom came in ukiwa how old?
Mama alikuja nikiwa around 4.
Yeah, and she just embraced you.
Around 4 years. Anaweza kuambia my mom is not a step mom. Mfano ni disrespect na ni ungratefulness kwa God.
Yeah.
Ni disrespect kwake na ni ungratefulness kwa God kumuita step.
Yeah.
The woman took me in, loved me, embraced me, has supported me, and is my prayer partner and my prayer warrior.
Okay.
The woman is, oh my God, the woman is just amazing. Just amazing. I thank God for her every single day.
Okay. Na uko na siblings wangapi?
Kuna siblings wawili.
Oh.
Well, tuko watatu. So we are two boys and one girl. Then there's one girl who we adopted from my late aunt, who is now basically our sister.
Okay.
So basically I'm a firstborn of five.
Oh, okay.
Firstborn of five.
Okay. And so hiyo like kuona relationship yao, 'cause that's interesting. 'Cause pia mi mwambiaga watu pia the fact that I never saw my dad get physical with my mom affected the way mu approach relationships. And then I'd say that I've been lucky because me now I've never dated anyone who's dramatic. Unajua dramatic to your level ya atavunja vitu ama nitajiua.
Ah, I spend hiyo tabia. Then I came to realize, and it's unfortunate that I have to say this. Machali wakati tunatafuta dem ya kumarry, research sana tabia madhake.
Oh shit. Okay.
Most of the time a woman's behavior or your wife's or your girlfriend's behavior is a result of what she saw the mom do. Right? So ukisikia mother-in-law ni mtu wa kurusha mdomo, ni mtu wa kupigana, ni mtu wa madharau, ni mtu wa maringo, wa kutusi watu, be very careful.
Yeah.
Unless salvation is involved, don't expect anything less. That is how it's going to end up for you. So angalia, at times anaenda, that's why unajua lazima pia tuanze kurudi kwa the traditional way ya matchmaking na kufind wives na husbands. Kitambo ilikuwa una spot dem, uncle zako, auntie zako wanaenda kwa hiyo village next. Wanaenda kufanya research. Hiyo familia iko aje, ni wachawi. Wanalala na nyoka. Wao kimbia usiku wanarusha mchanga kwa mabati.
Night runners.
Madhake ubehave aje, budake ni mlevi anajikojolea. So that either waku block off, wakwambie kula haiwezi, ama wakuprepare psychologically. Huko ndo tunaingia.
Yeah.
Nikwambia you need these weapons.
We need this kind of weapons. Ni, no, ni kitu hii generation tunakutana tao, tuna move in, tunaishi 5 years, farmers juani.
Yeah.
Wewe haukuji kurealize kumbe behavior ya wife yako ama hazi yako pia iko very much well informed.
Yeah.
Mi budangu huambia mademu wangu wote. Na ile siku mwanaume atakuchapa, don't care kama ako 40 years, niite ndamchapa.
Yeah.
Sababu mimi sijaichapa mama yake. So sina reason ya kupiga. Number 2, sijaona buda na mother wakiargue. Mi ni first born. I'm old enough kujua kuna tension.
Yeah.
Na sijaona buda na mother wakiargue mbele yetu. Unless ni story ile ya upuzi, sijui do, sijui nani alifanya hivi, sijui mother alichukua sijui ngiri moja kwa uto story tu ghetto ghetto. Una get?
Yeah.
So hakuna vile nimetoa wapi behavior, I mean. Mimi nimegrow sahi nikiona mpaka sahi as I speak. Budangu ni a grandfather of 5.
Yeah.
But budangu bado mpaka sahi wao kisiana na madhangu, buda akiingia kwa mlango. Una get? So a man will only show you love if he's been brought up from an environment of love.
Yeah. Of love. Yeah.
You get? A man and a father is the closest reference. So the behavior of a man is a revelation of the man, either the man who brought him up or the man who didn't bring him up.
Yes.
Because kuna at times mademu wana blame machali wao na behavior zao. Una blame mtu hakuwa na budake. So huu ni msee anajifundisha mwenyewe how to be a man. Hana book of reference.
Yeah.
He doesn't know how. Unamwambia fungue mlango. Yeah, hajaiona. Anajua wanaume wote walifungulia madhake mlango, walikuwa wanapiga, wanafungulia madhake juu walikuwa wanakuja kupiga madhao kejani na waishie morning. Hiyo ni utumbu huu boy aliona na single mom wake. So yeye understand. Na maybe anakumbuka maybe the only time budake aliwahi fungulia madhake mlango ni wakati gari ilikuwa mpya. I understand that any gesture just being a gentleman, because it never hurts being a gentleman.
Yeah.
Mi sahi mpaka sahi mwafu na siaibiki. Si mi hufungulia demu yangu mpaka sahi. Demu yangu ajifunguliangi mlango ya gari. Mimi hufungua mwenyewe. Una get? Demu yangu mumvutia kiti. I pull the chair for her. I'm like, babe. You get? Because if you want your woman to treat you as a king, treat her as a queen. Unless ni kichwa mbaya, ashikanishi.
Yeah. Yeah.
Na hakuna kitu tuna lose kama wanaume, just being good men. Sasa niko place ya I'm a one woman, one man, one woman person sai. Because one ni manda. Na juzi nime like kitu moja na Niali, sijai kutana na Khalif Kairo.
Yeah.
But uliona nilipost hiyo part ya spiritual soul ties.
Yeah. Yeah.
Na lazima generation uje kuunderstand that thing is so serious more than what we think. Unaget? Mi bro sai mi God alinipatia God juzi tulipigana God February. Tulipigana God fight mbaya sana. Ile ya Jacob yenye asubuhi naenda kufika, nisipo bless huyu msee ataniumiza. Jacob alipigana God mbaya. Kaambia God, if you don't bless me, I'm not letting you go. Na morning naenda kufika. Na me and God got into that fight in February. And God and I had to sit down and make some few agreements. One thing tuliulizana ni nilikumwagilia mafuta. Dad ulimwagilia mafuta. Ulianza comedy wapi? Church. Kwa hivyo ni mtoto wa madhabahu. Every time Mwaf, every level you rise or every successful person in life, the higher you go, you must realize every successful person in life must be submitting to a certain altar.
Yeah.
Na inanga in between. Rich people, successful people, there must be an altar. Na inanga in between. Either it's the demonic altar, which ni cults, ni hizo kutoa na kuibia na nyota, ama ni altar ya God. So God akauliza ni altar gani nilikutoa? Altar yangu. Kaambia sawa, hiyo tumeagree. Kama sasa God akaniambia ni hivi. Time yako ya sherehe na raha na dunia imeisha. Huwezi tumia kenye nimekupatia fame na do ku serve the world. Hiyo nimekataa. So let's make a deal. Deal ya kwanza ilikuwa lazima urudi sasa purpose yako yenye nilikutuma. Na ni kupreach word kingdom, and I'm sending you to the men's ministry. Kaambia God ni sawa. Kana nikamuuliza condition ni gani? Kaniambia no. Pombe utawacha. Mimi nilikuwa nachapa gold reserve. Averagely 2 in a day.
Yeah.
Hizo ni mzinga ama? Okay, damn.
Hizo ni mzinga. Na inajulikananga hangout joint ya Ofweneke ni Quiver Kilimani. Quiver Kilimani gold reserve moja ni 11K. Hizo ni 2 plus chesa nini nini nini, nimespend almost 26K.
Yeah.
Na get. Then na mabeshte wana do. So tutachochana kiwanaume. Mwafu sasa pia. Ofweneke umenunua mbili? Hapana. Kuna vile sisi si wanaume. Ingine imeruka. Na get. So one, God akaniambia tei, and I can tell you it's been a 1 month and a half. No desire for alcohol, and I haven't touched alcohol. I still go to watch football. Now once ball inaisha, I'm out. Kusema dawa kwisha. Del Monte kwisha. I get. So pombe out. Because you realize pombe inani block away from accessing presence ya God. Mi sijui anybody about their nini, opinion about alcohol. Naongelea Ofweneke na spiritual journey yangu.
Yeah.
Number 2, madem. Nikamwambia God, sawa. Mimi sitaki kukuongelea kama ni mimi ni maskini. I told God, I'm not going to be those poor emojis.
Yeah.
Nataka kuwa na do so waone goodness yako.
Yeah.
So nataka kuishi Karen, nataka niendeshe mandai na niko na ma business. Niambie wasee, by the way, hii ni wealth God amenipatia. Number 2, nikamwambia God, fine. I'm just going to ask for one thing. Umesema utai kuna na madem, nisilalelale na madem, nisiende nikicollect hizo ma energy. I'm going to ask for one thing. Just give me one good woman who is a package as I wanted. As I speak, I'm in a happy relationship.
Kwani relationship yako ni 1 month old? So I'm assuming it's longer.
Hapana.
Okay.
Udem alikuwa around tu, mimi ndio sikuwa nimemuona.
Okay.
Alikuwa katikati ya wengi. And I'm telling you right now, I am enjoying. Udem amekuja na feel. Mimi nilikuwa na weakness, weakness yangu ilikuwa kuspend. Naweza talk to do but sijui ku maintain do.
Yeah.
Mimi ni spendthrift. Nishalipa rent na school fees. Ai, mwafu. Ningine kwanza dunda, road trips, sijui viatu, sijui nini manguo, TV na kaa ndogo.
Kuharibu.
Lini Luthuli Avenue nimepiga boy wangu Ken, nilete TV nyingine. I sound by toy sauti vile nataka. Mimi ni mgeto nataka hii sound by sound card disco matanga. Toa. Hii gari nimekaa nao ni hapana.
Yeah.
Nasikia kama speaker yake na speed yake hainipi. Udem sasa ameingia ameni control. Naambia hapana babe. Naambia that is that necessary? Anaambia sigari na mafuta tumejaza. Tumelipa rent, shopping ya hao. Naambia haya. Hii ndio project zetu za hii mwaka. Sasa niko na projects za investment mpaka deck.
Yeah.
Na mama ndo ako in charge and I'm not even embarrassed. Mama ako in charge ya finances mbaya. Na ana sort. Na ananitumia breakdown, ananiambia babe, this is what I've spent today. Ingine ni do yake, ingine ni do yangu yenye nimemtumia. Ananiambia babe, this is what we've spent.
Yeah.
Sasa hii focus yangu ni God. Focus yangu sasa ni kuwin souls. Na focus yangu ni ku make sure we are not losing men. And that's what I've been telling women as we finish up. Women have been crying that men are not there. And you want men to come back. Now what I'm asking women is, are you ready for the new man? Because I don't think a lot of women are ready.
Who's the new man?
The new man, tulijua mnatutaka juu ya do. So the new man has gone into investments and has gone to school. So either has a better career or the business is doing well. So the new man has money. Number two, mlisema the new man ni weak na ana relationship na God. That's why unaenda kanisani kumulilia. The new man has discovered that he has nobody to run to apart from God. So now he has a relationship with God. So akona finances na akona backing ya God. The new man mlisema anachapa 10 minutes, 2 minutes, a 1 minute man. In the words of Missy Elliott. So huyu mwanaume amejua kwenda gym, exercise, anakula chakula poa.
Mgobero.
So yeye ana avoid fast food na mafuta mingi. So sexually anaipiga na anainyorosha. But the new man is not intelligent. So the new man ameanza ku hang out na mentors. So yeye anaona mwana build. So intellect yake imeimprove. Alafu so the new man amejua madem wanamtaka juu ya vitu fulani. So sasa anatafuta dem moja and settle down and relax. That is the new man. So the new man, because he only wants one woman, to a weak woman, the new man will be perceived as boring. The new man will not be, because of relationship na God, the new man will be perceived as over spiritual. Unaget? Because the new man is working on his body and his physicality, the new man will be perceived as what? He's looking for other women in gym tights and gym wears. Unaget? The new man juu ni intelligent, sahi na research, the new man will be perceived as Mr. Know-It-All. So the question is, you wanted a good man, you wanted a fully packaged man, but are you ready for that man? The woman today is not ready for the new man. Yeah.
But the
The new man anajielewa. Sasa yeye ako na kiburi mbaya. Anajua what finally men are pretty sure in 100% what he brings on the table. He knows.
Counter argument ni za kuwa the man is also not ready for the new woman, because unajua the new woman pia kuna the woman who comes with she's educated, she has her own income, and now it's you as a man to still be able to coexist and live with her happily ever after. Unajua kuna men who can't handle that also.
Now again, it all goes back to the background that this man grew up. I am those type of men who a woman who has something going on turns me on a bad one. Dem kutembea na malapi, anazunguka na malapi na ma, you get, I have a conference to attend, I have a business meeting to attend, I have some friend circle of mine who are meeting, or today we have chama. That is the woman you're talking about. That's the new woman you're saying. I am those men who that's the woman I want. All right? Kama nataka mwanamke kulala kwa kiti mazeni ningeoa cushion. I get.
Okay.
Sitaki do yako. I don't want your money as a woman. Me, I don't believe in 50-50. Again, these are my sentiments of Dr. Ofweneke. Gen Z wana believe in 50-50. Me, I don't believe in 50. Ukisikia kama demu yangu unataka kunibuyia kiatu, unataka kufanya shopping this month, unataka kulipia wifi, ni sawa, because anyway you're still a consumer of the same resource. But if you don't do it, it doesn't mean that I will not do it. I'll do it because it's expected of me. So I find pride. All right? Women find burden in providing. Men find pride in providing because the system, once again, how it was set. That's how a woman takes almost 30 minutes preparing. And even probably in the bathroom, because every morning a woman wakes up in the morning, she has to convince herself why she has to go to work, because the system was not planned for a woman to work. But a man wakes up and goes to work because the system planned.
Sometimes even woken up.
Yes. You get?
Yeah.
So lazima pia tukue keen inasema nini. But lazima pia wale wanaume wa sahi fight as long as the woman does not use her elevated status financially, professionally, intellectually, And social circle, if she does not use it as an element or as an instrument or as a weapon to make her man feel less, then
Yeah.
all right? But it's okay. Get a woman who has shit going on.
Yeah.
Hey, it's fine. Get a woman who is also earning a salary. It's fine. But pia madem mjue pia your salary. Spend on your man as well. Who told you men don't like being spent? Yeah, drizzle, drizzle. Been trending.
Drizzle, drizzle, drizzle.
Yeah, man, say, pia si tunataka kuspoiliwa.
Yeah.
Mimi naweza kuambia hizi nyonginyo.
Drizzle week.
Yeah.
Nyonginyo nilibaiwa na mama. Viatu nimebuy jana nimebaiwa na mama.
Yeah.
Niko na shati kadhaa. Wife niambie, kuna hiyo shati umevaa leo. Hebu kuja home kuna nyingine nimegetia. Ama ni surprise.
Yeah. Hiyo lakini unajua imenichekesha 'cause I think ilikuwa majuzi, nilikuwa na enjoy wife jio story. Nilikuwa naambia ile like things she spends on me. Najua wife ataniletea belt, aniletee t-shirt, aniletee, akienda far sana aniletee jeans. Me on the other side namletea phone, nimletee. So nilikuwa namuenjoy like you can't even like you have to graduate from a t-shirt, like ngoza boxer.
Ni kwa sababu
Niko like no.
no, mademu realize mademu fix zile vitu zenye demu mwingine wana expect demu mwingine asione.
But me notice
Na sisi machali si fix zile vitu na expect wanaume wengine waone.
Yeah.
Una get? So utabaiwa socks ni because yeye ni selfish nataka enda azione. Wewe utambaia ndaye na phone. Ndio wanaume wengine wa mark territory.
Yeah, wajue umekojoa kwa hii ukuta.
Waone ume mark territory. Umeshakojelea huko na sio kuja hapa bara tu ime. Una get? So that's the thing. But I mean, mazee madem, spoil your man bana.
Yeah. Yeah.
Hautakufa.
Alafu I think like another thing that I hope men are seeing from this, especially young men, ni your woman takes nothing away from you. Like having a woman who supports you, understands you, takes, 'cause kuna hii kitu, I don't know, like I hate talking about it, but there are men who are growing up thinking women are their enemies, and I always feel like, Budajo, like you're missing out.
Exactly. No.
Like these are some of the people who can make life so, like look at your mom and what your mom brought to the table in your life, then just look for a woman who can do the same for you. Unajua?
Wacha nikwambie kitu moja, Mwaf. And I thank God umebring your topic. So I am and I thank God. Sasa nimekuja nikiangalia diary yangu kwa phone. Diary yangu imejaa mpaka July.
Yeah.
I get. Now nika realize when I got my ways right with God, na nika reintroduce salvation back to my life.
Yeah.
And I thank God for the woman that God brought. Like kitu moja. The Bible will forever remain the number one most relevant manual to life. And it has a real answer. But seek ye first and all other things. Seek ye first. Kuna word first na kuna all.
Yeah.
So seek ye first and all other things shall follow. I say to follow material things, even marriage.
Yeah.
All right? This is the thing. Kuna vitu, kuna maombi unless you're accountable to a good woman, God atakuignore for a while. Kuna milango unless your wife aende a stamp that God, nasikia mtu wangu alitisha hii, nimekubali.
Yeah.
There are prayers unless and until your woman agrees with God, those prayers will not be answered. There are doors until your woman agrees they should be open, they'll not be opened. Some of you, you're sleeping next to your blesser or your curser, depending on the volatility of your marriage. Una get? Kuna kama sahi bro, Garden of Eden bro, tungekuwa tunalala sahi mpaka sahi. Chini ya mti tukikula maembe na avocado, tukipigana na lions.
Yeah.
Una get? Kuna addition mwanamke huleta kwa life ya mwanaume. We cannot ignore that part. Mimi kuna time nilikuwa single, nilikuwa nataka God anipate pay raise ya 50, yeah, almost 50,000. Nipate magigs zilikuwa zinakaa because God alikuwa anauliza hizi zinaenda wapi? Na kujua wewe mwenyewe you are a danger to yourself. Nikupatia salary ya 100,000 saa hii, wewe kwisha.
Ni golden sijui ngapi.
Hey, haiwezi. Una get?
Yeah.
Until wakati nilioa mara ya kwanza nikamwambia God, hey, now God. God will bless you. At times God will bless you best on the level of accountability.
Yeah.
Na get the supplication yako itakama. So hakuna, women are not our enemies, and it's important for women to also know we are not your enemies. Kuna leadership mnataka, Kuna leadership only a man can provide. You can never substitute the position of a man in the society. Hata utake kukua trans, utake kukua bi, utake kuwa LGBTQ, the position of a man will never be substituted. A man will forever be one of the most important elements in creation. Hiyo ni important. We are not enemies. Let's come together and fight a narrative that is trying to pit us together as enemies.
Yeah.
Everybody has something to gain from the other.
Alafu nini stori za politics, kwa nini so umesema budako alikuwa what?
Yote alikuwa executive director na Kenya.
Na Kenya. So has that played a role in how you perceive politics?
Nimekuja kurealize politics is an individual. It's how you view it individually as a social concept. Unaget? Ni vile wewe utaiona. Kila mtu ana the MPs that are working and the MPs that are not working. But all of them will still be categorized as waheshimiwa ni wezi, ni selfish na wananyanyasa mwananchi. Na ni ukweli, lazima tu call out wale waheshimiwa wanafanya upuzi. And I will say this to the leaders who are watching, you're an embarrassment and a disgrace to each generation. Unaget? Mi sikukutuma pale kuji enrich. Nilikutuma pale because nilibelieve destiny yangu na destiny ya watoi wangu iko safe kwa mkono yako. Sikutuma pale kwenda ku award maside chick wako na maklande wako jobo. Shame on you. Wewe unachukua public office na tax yangu yenye mimi narukaruka mbele ya watu nikichekesha watu. Ndio uende kuentertain maklande kwenda huko. Unaget? Mtuma pale because lazima kuwa accountable, lazima nataka education. Education system nataka kuwa better. Nataka environment ya kugrow food, agriculture grow. Nataka environment peaceful enough ya investors kufind Kenya as a hub of investments. So wewe kulumana kila wakati ukipigana pigana na politicians over. Yaani unakaa unajiuliza mse ameachieve nini? Hakuna barabara umemake. Hakuna shule shuleni kazi yako ni kupaint. Hakuna kitu umeincrease, hakuna na donated by.
Na kuandika donated by, hiyo kitu ni udhi. Like it's embarrassing.
Sasa donated by. Si basi uende wale maklande wako pia, uende watembe basi na matisho that rent donated to this girl by. Kama unafikiria una balls sana. Na get? So hatuendi kutolerate embarrassment of puzi kama hizi. Na pia lazima pia tu appreciate wale wa politicians wanachapa job. Salasya anachapa job. Una get? Huyu ni MP wangu na siongee juu ya nini.
Yeah, majuzi ulichiki.
Salasya anapiga job on ground. Jalasa anachapa job. Babu Owino anachapa job. Tim Wanyonyi anachapa job. Una get? Ndindi Nyoro anachapa job.
Yeah.
Sisi Oparanya alichapa job. Kama governor wa Kakamega County for 10 years. Alichapa job. So to appreciate pia wale waba, lakini pia wale ambao wanafanya upuzi, mnachoma, mnafanya ujinga.
Yeah.
And that's why na sisi hili mi when the right time comes, mwafu. Wacha nijaribu nianguke.
Yes.
Sahi the biggest battle we want to fight ni battle ya content creators.
Yes.
Na hizi taxes za upuzi. Sijui ati nikipiga kamera sijui unanicharge, sijui nikibuy kamera. It's unfortunate that hata movie ya Westgate ilienda kushutiwa SA.
Yeah, juu ya taxes za hapa. Like we end up losing,
Una get?
Yeah.
like we
We end up losing.
Ni hata Inception, yeah.
still have made the money through hotels, whatever, whatever.
Yeah. Yeah.
That money still comes. Like as long as
Money still comes.
Yeah.
imeingia, imeingia.
Hata hiyo Leonardo DiCaprio, Inception, si ilishutiwa Morocco.
Yeah.
Ona, una get?
Yeah, Morocco juu hiyo story.
The last big project ilishutiwa Kenya ilikuwa Tomb Raider.
Yeah.
Angelina Jolie is the last tulienjoy from the film industry, is the last revenue tulienjoy.
Yeah.
Una get? So lower the taxes on cameras, lower the taxes on microphones, lower the taxes on what are they called? Even mobile phones, because now mobile, yes, on licenses.
Licenses. Yeah. Yeah.
Remove all those taxes, you get, or make them at least a little bit affordable to a first year, a second year.
Yeah.
Una get? Lower the taxes on sijui ati sijui lazima uingie sijui kuta sijui na minister wa nani, mkachini muongee ndio uweze sijui kupata cave, zile cave za pale Thendegwa ati kama site ya kushoot, sijui lazima ndio uende Rosterman Kakamega penye gold ilikuwa discovered, lazima sijui ulipe how much.
Yeah.
Hiyo ni upuzi. Tuache kukua ma middleman. Una get? Number 2, because lazima tuende na generation. Number 2, lazima gava ikuwe serious. And hii hapa naongelesha mpaka hivyo my very good friend Ababu Namwamba, tuanze exchange programs.
Beba 10 stand up comedians Kenya. Wapeleke kwa show ya Trevor Noah. Ama late night show, wacha wakae hapo. Una get? Chukua kina Mwaf, enda wakae na nani Trevor Noah onge story ya podcast na kina Conan. Una get? There's always something we're gonna learn. Chukua kina Phil, the director, kina Abel Mutua.
Yeah.
Wapeleke wapi? Waende wakae na maproducer.
Hollywood.
Hollywood.
Yeah.
Una get?
Because they're still doing amazing things with
They're still doing amazing things at their level, imagine.
Yeah.
What if I get exposure? Chukua Tyler Perry, badala sisi kwenda kwa Tyler Perry. Imagine ni President Ruto and CS Ababu Namwamba. Mi kama mimi nimefika Tyler Perry Studios ATL.
Yeah.
Kwani ni shida gani basi ya Babu kupigia Tyler Perry? Amwambie ni aje? I want you to come over at the KICC. We'll be having a group of content creators. Just come and do a one-day seminar.
Yeah.
The government will pay for it.
Tikilsame switch accent haraka.
See, yeah.
Unaget? Yeah, I mean, unajua ukifika pale my influencers lazima uongee kae kuelewa.
Yeah.
And we're going to put you up at Kempinski or JW Marriott. From there, we're going to take you at a safari. And this we're going to pay you around, let's say, $20,000.
Tyler Perry kichwa chako ni mbaya jo. Ule ni billionaire, ni dola billionaire.
No, nasema ni hiyo hata ni token of appreciation.
Ule akikuja na kuja juu anataka kukuja. I think we need to just
Una get? Ama tumkatie kuja hapa afungue foundation tatu na ajenge dig well mbili pale Marsabit. Hasa utaka sana sura ya humanitarians. Una get? Now imagine tutoka pale Mwafu. Tutoka pale mimi na wewe manzee. Akili yetu imefunga because msema tu explain ya vile alianza kushoot Madia. Unaelewa?
Umekuwa ukichekia joke ati Madia goes to Sugoi.
No. Uko misingi. Bro, nimechapa kaunda already, naweza kujiwa bro. Sema kwanza na impersonate dress code ya Prezzo.
Yeah. Ilikuwa hiyo like because inasemekana Ruto anafaa kumeet, eh?
Yeah.
Unajua hivyo?
The meeting, I think guys should be leaving this Friday, I think.
Next week, next week nini? Ni akina nani wanaenda?
Najua so far, I had rumors that my name was on the list, but nobody has spoken to me. But I know two of my brothers should be leaving.
Yeah.
I know Chipukeezy is on the list. I know also Butita is on the list.
Oh, Chipu yuko.
Which are the...
Butita pia.
Eh?
Oh, Chipukeezy na Butita.
From what I hear. So as long as at least 1, 2 of us are there,
Yeah. Okay.
Mm.
it's a
Damn.
Okay.
representation for us. So for me, at least, najua, because I've been there myself before, so it's not really, it's okay.
Yeah. Yeah.
Yeah, it's fine.
Mm.
So what let your information.
Alafu I think ile kitu, the reason why I keep talking about politics is I'm really trying to make Gen Z not make the same mistakes that millennials did. Millennials walikama wakabelieve politics is there and we are here. But you come to realize that everything is political. Like even the reason why Tyler Perry Studios exist is because of American politics.
Yes.
Like American politics created such a conducive environment for business that to make it, kuna time kuna argue na wasee hapa about the most powerful passport, and people are talking about Singapore, unacheki,
Yes.
Mm. Japan.
Singapore and Japan, and I was telling them America still stands.
How many times do you hear somebody going to Singapore?
Yes, because America still stands as number one, because the countries that Singapore utaingia ile as an American utaingia ni akina Kuwait, Iraq, Iran.
Yes.
Hizo unaenda kudu.
Mm.
Oh my God, nakwambia ati by then nenda Iraq holiday.
So this unacheki.
Mm.
So with that in mind, like kuna hii quote moja ile iliste na mimi sana.
Unless you
Kuna hii movie inaitwa ni Judas and the Black Messiah. Ushaiwatch?
I think kuna series tu nimewatch The Black Mesa something.
It's 'cause Judas and the Black Messiah ni juu ya Fred Hampton. And kuna kitu Fred Hampton Jr. said. He was 21 years old, and I remember he said, politics is war without violence. War is politics with violence.
Violence.
Acheki. So the reason that like our youth saizi watakuwa kilia for better opportunities is because of the politics. So you have to be involved in 2027. Na mtu asiwahi kudanganya all politicians are the same.
Ndani yake.
Hii ni ujinga ingine pia watu danganywa. Yes, there can be corruption, but corruption is different. America, there's corruption. Wanaitangwa lobbyists, si ndio? Things still happen. Kenya, corruption yetu, nothing happens. Angalia TZ. TZ ndio corruption iko. Look at the railway system that they have.
Iko hakuna place hakuna corruption.
Compare with the corruption and our railway system. Look at Senegal. Their rail, so corruption will always be there, but politicians are different. There's a politician who wants to take it to the next level. There's another one who wants to take it to this level. Kuna politician who is only thinking about himself and his family. Another one is thinking about himself and his family and also the bigger picture. So you have to know these people are different.
Bas.
Kibaki used to be Moi's vice president.
Look at the difference between time ya Kibaki na time ya Moi.
And Moi is that 10 years the Kibakis.
So hii kitu mtu yote akikwambia politicians are the same, that's someone who's trying to maintain the status quo. That's number one. Or number two, they want you to be complacent so that they can go vote for their person.
Be comfortable with the bare minimum at that time. This is what I've been saying.
Yes.
If huwezi complain, huwezi endelea ukicomplain ati hii chakula imejaa chumvi na kwa sitting room.
Yeah. Yeah.
Itabidi pia uingie jikoni.
Mm. You put the right amount.
Inaweza pia utry kupika. The reason why some of these things will never pass.
Yeah.
Ndio tunasema, oh, Jalasa ako ndani, mbona? Sikizeni. He's only one.
Yeah. Yeah.
Unaget? Jaguar alikuwa peke yake in the past parliament. Unaget? Tuka have at least 10 politicians, MPs, lawmakers, legislators from the creative industry ndani.
Yeah. Yeah.
Then now we can start balancing even the quorum when it comes to voting. Because imagine wewe unaenda kuambia nani? Una hao ma MP wazee wazee huko ndani.
Yeah.
Wewe unaenda kumwambia story ya content creation, naye anakazana, lazima ukuwe lawyer. Hiyo ndo kazi baby. Wewe unafikiri atakusaidia kupass hiyo bill?
Yeah.
Unless amechotewa munde. So let's get in. Even us content creators tusimame. Bahati arudi asimame. In fact naambia Bahati, rudi Mathare usome tena.
Yeah. Yeah.
Una get? Chipukizi kama anasimama asimame huko kwao Matungulu. Ofweneke ende asimame Khwisero.
Alafu Chipukizi, make sure ukisimama your polling station has to be Kwatombe Primary School.
Jalasa baki hapa Lang'ata.
Haja inajaga.
Hiyo ndo penye alienda, hapo ndo penye alienda nini, alienda primo. Una get?
Yeah, hiyo shule yake unichekesha mbaya. Yeah, yeah.
So tukiwa na hawa say, all of us position. Tukiingia parliament ni rahisi, si kwanza kunegotiate.
Yeah.
Una get? Na vile umesema, Jalasa anachapa juu Lang'ata. Barabara na make, nimeona matank nini, ana sort of mother. Politicians motive ni different.
Yeah.
Una get? So hatuwezi kaa tukisema acha nikae na kura yangu mimi sijaipiga. Na mimi sipendi watu kusema hii mwaka sipigi kura.
Yeah, ni ujinga sana.
Hiyo ni upuzi. Hiyo ni upuzi.
Ni ujinga sana.
Wewe ndio ukae chini uanze kutublame. Wewe mbona ukuamka umake your decision?
It's high time waswajue like politics is very important. Like it's one of those, like even if you look at the difference between Kenya na UG ni politics. Kenya and TZ is politics. The reason why we are just a little bit ahead of them is because of the politics. Because the politics ndio zilicome up na 844, si ndio? So as much as 844 was not a better system than ini, it was still better than what was there in Tanzania and what was there in Uganda.
In that time.
That means we leaped ahead of these people. So for anyone to come and then lie to you that just because you're young, because I was also another thing mupenda kuambia my youth ni never allow anyone to call you youth, especially if you're over 18, because that's the time when they start treating you like a child.
Hiyo youth ni ya kukusuppress mentality.
Ajua na kukwambia, yeah, kukwambia kesho ni siku yako. Leo ni kesho.
Hauna story ya kesho, kesho ni leo.
Tomorrow is not guaranteed bana.
Mm.
Ni leo.
Leo ndio leo, wacha story ya kesho, tunangoja kesho nini?
Tomorrow never comes.
Mi by the way bro, mi nimejiambia saa hii. Nikishamosa I am done with cameras and everything. Ikiwa mbaya, najirusha ndani.
Okay.
Wacha tupigane hivi, wacha tu make sure cause Jalasa zibeba hii mzigo peke yake huko ndani ya sijui creatives na content creators. Na get Salasya, siku hizi naona pia ni kama boys wote, ni kama atakuwa influencer very soon. Hatuwezi acha pia atetee creative peke yake.
Yeah, yeah.
Lazima kutukue wengi kule ndani ndo tuteteane. So wasee waingie, in fact naambia creatives, ingeni kwa ma position MCAs, ingeni huko kwa ma women rep, ingeni huko wapi. Wacha tukue wengi kila mahali neno wanatupata.
Yeah.
Ndo tuseli. Kama wasee wana sell ma agenda na ma narrative za religion na ma society na ma communities.
Yeah.
Mbona si creative tusianze kusell narrative pia? Because tusipojitetea kuna mtu atatutetea. Ma doctors wanaingia ndani kujitetea, ni za madaktari.
Yeah.
Una get? Walimu wanaingia politics akina Sossion ndio waweze kufight from within. So sisi creatives lazima tuingie ndani to fight from within.
Yeah.
Yeah.
Yeah, so I think maybe even though tunamalizia jo tukikwambia jo, take politics seriously. Make sure 2027 when it's time to register for voting, go out there and vote. Votes make a difference. The reason why place yote huko natumia hapa internet ni juu kuna president alikuwa anaitwa Kibaki. Before hapo kuko na msee alikuwa anaitwa Moi. Internet used to be 10 shillings a minute. So usianze, hakuna kitu politics inasaidia, alafu na
Hii Facebook mnafungua free.
Mm.
shake rasa kwa TikTok. Hiyo TikTok na shake rasa juu ya internet na
Ungeshake tu rasa kiasi, internet imeisha time.
Mm.
Imagine umeanza tu kushake. Unaambia do yako imeisha.
Like tukue
Kwanza ilikuwa inazimanga na kuja. Mimi nafanya kwa cyber cafe. Na mimi nilikuwa nafungulia wase Facebook. Na kucharge 10 bob Gmail. Hiyo time unajua sasa kwa tumesijui Yahoo na Hotmail. Gmail kuna kucharge.
Wewe sasa by the time unafungua hiyo Facebook una charge 10 bob was when I think things were now better. Hiyo I think imeanza kuwa maybe 10 shillings for 10 minutes ama?
At least imeanza kukaa ni kama Kwa charging 10 minutes for 10 minutes kwanza.
Yeah.
Alafu sasa from there unaongezea per minute.
Acheki kwa sisi sasa tulikuwa ile place ya 10 bob tu. Ile joke alafu kana load pole pole. By the time unacheki email yako upate Nigerian prince amekwambia you have an inheritance ya 1 million. Hey, 10 minutes yako imeisha uko Nigeria. Damn.
Sasa ningeenda.
Ni gani tena hizi?
And my father owned 30,000 acres of land in Zimbabwe. So he passed away and the government wants to take it, but they've given us a condition. If you can get an investor to buy the land, then you can retain it.
Yes, just send $20.
Just $20 to start the process and open for you an account.
Yeah. Yeah. If you want the whole land, send $1,000. Kwa mimi na risk yote je. Unabaki umeshangaa. So yeah, so Buda, tumeshukuru sana.
Hata mimi nashukuru sana, much appreciated. It was a long time coming.
Yeah. Yeah, endelea kuchapa kazi mzuri.
Yeah.
If I may ask, who's Debbie?
Debbie is my second born daughter.
Okay.
Yes.
Because nilikuwa nafikiria jo umeanza zile za kuandika.
Ah, bro. Sasa hapo ndo sasa masculinity yangu inaingia. Ah, kuna vitu siwezi do. Siwezi kata tu ya demu.
Okay. Kwa nini second one not first one?
Hao wengine, hii ni story for another day.
Why?
Nilikuwa in the midst of my emotions.
Yeah, okay. It makes sense. Yeah. So imekuwa ni episode 310. So kama kawaida, like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend. Tukimalizia 310 tukisema iko nini.
Iko nini.